أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، أوصي وأوصيكم بنفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته في علاه. أما العنوان لخطبتنا اليوم سنتحدث على الموت. Awali ya kwanza, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma za ziada kiongozi mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama unwani ya hutuba yetu ya leo, tutaishi katika kipande kidogo cha kuangalia ni namna gani umauti unatupata na tukiwa katika marhala gani, na baada ya kuziona hizo sifa ni namna gani inatakiwa tufanye maandalizi ili tuweze kuepukana na vifo ambavyo vitakavyokuwa ni vifo ambavyo vinatuonesha kuwa tumeiacha dunia hali ya kuwa hatukuwa na maandalizi ya kuondoka duniani tukiwa tumejiandaa. Bimaana zipo picha ambazo zinaonesha mja huyu kaondoka duniani vizuri na mja huyu kaondoka duniani vibaya. Ni kutokana na namna alivyoyaishi mwanadamu maisha ya kidunia au alivyoyaweka maandalizi yake katika kuitafuta akhira yake, na badala ya hapo yeye akaondoka hali ya kuwa yuko mikono mitupu. Sasa huyu ndo mtu ambaye tunasema ni muflisul a'mali, ni mtu ambaye hakutengeneza amali zilizokuwa nzuri ili aweze kwenda kufaidika nazo baada ya kufa. Tutaishi na unwani ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema idha mata al-insanu au idha mata al-insanu, anapokufa mwanadamu inqata amaluhu illa min thalatha, yanakatika matendo yake yote isipokuwa matendo ya aina tatu. Na haya ndo mwanadamu anayobaki nayo katika maisha ya kibarzakh. Lakini maisha ya kiduniani kama aliandaa vizuri, na ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika maneno yake matukufu, anasema laisa lilinsanu illa ma saa, hana mwanadamu isipokuwa kile ambacho amekihangaikia. Yaani kile ambacho amekihangaikia wakati akiwa na nguvu zake, wakati akiwa na akili zake timamu, wakati bado akiwa na uwezo, ima ni wa kimali, ima ni wa kinguvu zake, pamoja na akili zake ambazo amemjalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama ameandaa maisha ya kibarzakhi wakati akiwa duniani, na huku Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutangazia ya kwamba anapokufa mwanadamu yanabakia mambo matatu tu, hakuna mambo yanayobakia isipokuwa ni hayo tu. Lakini katika wanaochuoni wanaorodhesha wanasema ni zaidi ya mambo 10, ambapo tukienda katika mutlak wa vitu ambavyo vinakuwa ni bado vinaendeleza kumchumiza mtu ambaye ameyatengeneza maisha ya kidunia akayawekeza iwe ni moja ya vitu ambavyo vitakavyomsaidia hata kitangulia, vinakuwa ni moja ya saada ambayo vitakavyokuwa vinamsaidia. Tunasema ni zaidi ya vitu 10 ambavyo vimezaidi kuorodheshwa, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amevikazia vitu vya aina tatu. Jambo la kwanza kabisa akasema sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea. Bimaana hapa kwenye sadaka ndipo vitu vingi vimeorodheshwa. Sasa Anasema yawezekana mtu kwa uwezo wake alomruzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tunajua Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa kila mwenye nafasi nafasi yake. Anampa kila mwenye nafasi nafasi yake. Sasa kama Allah amekupa nafasi ya kuwa wewe ni mtu ambaye umeweza kumiliki mali, na ni namna gani ya kuzitumia mali ili ukaweza kutengeneza akhera yako na baada ya kuondoka, tunasisitizwa sana katika kutoa sadaka jaria, bimaana kujiwekezea, na kutoa ndio kujiwekezea, ili kwa ajili utakapoondoka katika mgongo huu wa ardhi, basi iwe ni moja ya saada ya vitu ambavyo vitakavyokusaidia. Sasa aliposema sadaka jaria, wengine wakasema katika vitu ambavyo vimeorodheshwa na wanaochuoni, ima mtu anaweza akajenga msikiti, watu wakawa wanasali kama hivi, watu wakawa wanapata ibada, bimaana akaujenga msikiti ukakamilika mpaka kupaua, mpaka na vitu ambavyo vinahitajika ndani yake, bimaana ukawa unaitwa ni msikiti umekamilika. Bimaana msikiti unapoitwa msikiti umekamilika, bimaana kila kitu kinapatikana. Sasa wengine wakasema hapana, yawezekana hata namna ya ujenzi unapoanza akajiwekezea matofali yake 10, 20 au simenti zake akachangia katika kusimamisha jengo la masjidi na likawa limesimama. Wengine wakasema hapana, hata hii moja ya kutengeneza vitu ambavyo vitakuwa vinatumika msikitini ni moja ya vitu ambavyo amevitengeneza katika moja ya kutafuta sadaka tunjari ambayo atakaiwekeza. Baada ya hapo atapata malipo kwa kule kuwekeza kwake. Hata kama akitoka katika dunia na kuenda katika tumbo la ardhi, basi bado vitakuwa vinaendelea kuchumiza. Bimaana ala sabili mithali, tukachukulia mtu akanunua feni, bimaana endapo itaendelea kuzunguka mpaka siku itakapokufa, sasa feni yenyewe tena haifanyi kazi, bimaana itakuwa imechukua muda mwingi. Bimaana mja bado atakuwa amechuma vitu ambavyo vimemsababishia yeye kuitafuta akhera yake kwa kuweka ile feni tu aloiweka pale. Lakini si hivyo tu, mtu akasuka wiring ya msikiti, akasema mimi najitolea nisuke wiring tu hii ya msikitini, bimaana kila kitu ambacho kinahitajika, nyaya, kila kitu ambacho kinachohitajika mpaka umeme wake nitasimamia mimi mwenyewe. Sasa wiring itakuja kuharibika lini? Si leo. Bimaana bado ataendeleza kuchumiza. Sasa mwingine anaweza akasema mimi nachukua nafasi ya busati la msikiti, mimi nalinunua busati la msikitini, watu watakuwa wanalisalia au wanatumia sehemu katika sehemu ya kufanyia ibada katika pahala pazuri. Bimaana mimi nitaleta zulia, watu watakuwa na sujudu katika zulia hilo. Sasa zulia, tujiulize, zulia mpaka lije lichakae ni lini? Si leo. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vimeorodheshwa. Akasema hata mtu akipanda mti, bimaana atakapoupanda ule mti, ima ni wa matunda. Sasa utakapopandwa mti wa matunda, bimaana tunasema walau tuchukulie mfano ala sabili mithali, ima ni muembe, bimaana ameupanda leo na amekufa leo. Sasa muembe bado unaendelea kuota, na utakapofika pahala matunda yanapatikana, bimaana watu wanakula yale matunda, na baada ya hapo wanamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hiyo pia nayo ni moja ya sadaka tunjari, bimaana watu bado watakuwa wanazipata zile sawabu zako, bimaana utakuwa unazipata kwa kule kuacha muembe na watu wananufaika kwa matunda yale ya yule muembe. Kwa hiyo ni vitu vingi. Wengine wakasema hata akichimba kisima, bimaana kisima ambacho watu watakuwa wananufaika maji yale, wanapata udhu, wengine wanayachota maji kwa ajili ya matumizi mbalimbali ambayo yatakuwa ni mazuri, matumizi mazuri. Maana kuna watu wengine wanachota maji lakini kwa lengo la kwenda kukorogea pombe. Sasa haya sio matumizi ambayo yanakusudiwa. Matumizi mazuri bimaana watu wanapata udhu, watu wanapata kunywa, watu wanapata kujitoharisha, bimaana miili yao pamoja na nguo zao. Sasa akasema, akaendelea kusema au ilmun yuntafau bihi, au elimu yenye kupata kwayo manufaa. Bimaana mtu anaweza akawa amesoma lakini ile elimu yake akawa anaifanyia kazi, bimaana kwa kuwafundisha wale ambao hawajui chochote au hawaelewi chochote. Bimaana akawa anawafahamisha ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala halipendi hili, yuwalipenda hili. Bimaana yuwafahamisha watu ya kwamba Mambo mazuri ambayo anayopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala ni haya, na haya anayochukia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni haya. Bimaana sasa kuanzia leo kuwaamuru watu kwenda kufanya sehemu ambayo ni nzuri, bimaana ni ibada, kuwakumbusha watu kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ibadati wa tauba, kwa kufanya ibada na kwa kutubia yale ambayo walikuwa wakiyafanya kabla ya kujuzishwa, ni aula zaidi. Mtu huyu tunasema ameacha sadakatun jaria, bimaana amewafundisha wale watu, na wale watu baada ya hapo wakajua haki ni ipi na batili ni ipi, na wakaacha, na baada ya kuacha bimaana watakuwa wameelekea katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa turudishe mfano mfupi. Je, ni safari ipi ambayo utakayoiandaa kwa mtu ambaye atawapotosha watu na kuwapeleka katika sehemu ya mgawanyiko au sehemu ya kuto kufanya ibada? Kwa hiyo mtu huyo bado atakuwa anaendelea kuchuma malipo mabaya kwa sababu ya kuwapotosha watu kuacha kufanya ibada au kuacha kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi leo wanasema ya kwamba wewe unayesali ni afadhali, ni si bora kuliko mimi ambaye sisali? Leo tunayapata maneno haya. Nani kakwambia wewe ni bora kuliko anayesali? Mtu anakaa kijiweni anasema wewe unayekwenda kusali na mimi nisiyesali, mimi nisiyesali ni bora kuliko wewe unayesali. Sasa huu ni mtihani mkubwa sana. Bimaana bado unatengeneza kundi ambalo lisilo lijitambua, bimaana lisirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wewe ndo msemaji wa maneno haya. Tambua unapokitengeneza kitu kama hichi, bimaana mtu akaacha kufanya ibada kwa sababu ya kwamba wewe umemkatisha malengo, bimaana wewe umemwambia afadhali ya mimi nisofanya ibada kuliko wewe unayefanya ibada. Bimaana hapo ushamrudisha nyuma, na baada ya hapo na yeye atakufuata wewe. Sasa kama atakufuata wewe, bimaana bado utachukua fursa ya wewe kuwa wewe ndio mwalimu uliyefundisha hayo. Lakini je, ndo unaondoka na umewaacha watu, umewaambia kufanya ibada si bora, bora ni kukaa kama hivi. Sasa watu watakapoondoka, bimaana watakapokuwa wanayafanya yale maasi mabaya ambayo wao wewe umewaelekeza kwa kutokuwa na ujuzi au kwa kutokuwa na elimu, wewe ukawaelekeza wasiyafanye, na hali ya kuwa wanayafanya, na wewe ukawakataza, bimaana ya kwamba umewaambia hili si bora, bora ni hili. Halafu unakufa, bimaana yale uloyaacha wale watu wataendelea nayo, na wewe ukiwa umekufa utaendelea kuyapata vile vile kama ulivyofundisha. Sasa turudi mfano mdogo. Mtu ambaye anafundisha watu kuvuta bangi, anawafundisha watu kunywa pombe, bimaana yule mtu naye atakapokuwa anakunywa pombe, bimaana na yeye atakuwa na kundi lake. Lakini aloanzisha ni nani? Ni wewe uliomwambia bwana, pombe ndo kila kitu, bangi ndo kila kitu. Sasa unapoondoka bimaana katika mgongo huu wa ardhi, na wewe umeacha mwalimu au umemwacha mwanafunzi uliomrithisha kwamba pombe ndilo kila kitu au uzinifu ndo kila kitu, bimaana atakapokuwa anafanya ile madhambi na wewe unayapata, kwa kuwa wewe ndo mwalimu ulioanzisha. Lakini tunarudi upande wa elimu ambayo yenye kupata kwayo manufaa, bimaana wewe ni mwalimu na umekaa darasani na umewasomesha wanafunzi, na wanafunzi baada ya hapo wakawa na wao wanawasomesha wenzi wao kwa ajili ya kuzitafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana hata kama utakapoondoka, bimaana yule mwanafunzi atakapofundisha wanafunzi wenzie na wewe wanafunzi wenzie watakapofundishana, bimaana wewe mwalimu bado utakuwa unapata malipo ya kile ulichokifundisha au ya kile ulichokielekeza katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunaenda jambo la tatu ambalo hivi leo limekuwa ni moja katika sababu za kuto kuwawezesha vijana wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atwambia ya kwamba au waladun salih yad'u lahu, au mtoto mwema mwenye kuwaombea wazazi wake. Sasa ikiwa hawa vijana hatujawatengeneza ili wawe ni saada, wawe ni waombezi kwa ajili ya kutuombea sie, bi Kupata wema au malipo ya wema, isipokuwa tutarajie tu kupata malipo ya shari kama tulivyozitengeneza shari. Kwa hiyo hal jazau lihsan illa lihsan, hayakuwa malipo ya wema isipokuwa ni wema. Sasa watoto hawa ambao tunaozungumzia, au waladun salih yad'u lahu, au mtoto mwema, bimaana unaweza ukawa na watoto zaidi ya 20 lakini watakao kukumbuka ni wachache, na ndio maana hapa imekuja bimaana kwa mufradi kabisa, au waladun, au mtoto mwema, sio watoto wema, mtoto mwema. Unaweza ukawa na watoto 20, unaweza ukawa na watoto 30, lakini wachache ambao watakaokutii na kukukumbuka kuwa mzee wetu alikuwa na hili, alikuwa na hivi, yastahiki na sisi tumfanyie wema kwa yale ambayo ametufanyia wema. Na haya tunayaona hivi sasa kwa taswira ya live kabisa, pasi na kuambiliwa au mtoto fulani, mtoto fulani, mtoto fulani. Hapana, tunayaona kabisa. Anapokufa mzazi, hakuna mtoto anayekaa kukumbuka mzazi wake, isipokuwa wachache mno ndio wanaowakumbuka wazazi wao. Lakini wengi wao baada ya kufa wazazi wao, wanachokitangulia ni kusema afadhali hivi sasa tumepata nafasi ya kufanya mambo yetu kwa uhuru, kwa sababu mzee hayupo. Kwa hiyo huu ni msiba ambao ni mkubwa sana. Ili tuweze kukipata kizazi chetu kilichokuwa kizuri, ni lazima tukianzie maandalizi ambayo yaliokuwa mazuri, ili tuweze kuwapata hao watoto ambao ni wazuri, tunatarajia kesho na kesho kutwa waweze kutuombea. Bimaana lazima waanzishe zile silsila ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza ni namna gani tuweze kuwaanzisha watoto wetu ili wawe wazuri. Bimaana mtoto anapofikisha miaka 7 ni lazima aanzishwe mfumo wa kuanza kufanya ibada, aanze kufunzwa mafunzo ya kufanya ibada, na ikiwezekana kabisa aanze kufundishwa na Qur'ani tukufu, kwa sababu tukiangalia watoto wa waja wema waliotangulia, bimaana walikuwa watoto ni wadogo wadogo, lakini wamekuwa wamehifadhi zaidi ya Qur'ani, zaidi ya juzuu nyingi na nyingi na nyingi. Kwa hiyo tukianza kuwataja mmoja baada ya mwingine, bimaana hata muda pia utakuwa umetupa mkono. Kwa hiyo tuseme kwa haya machache kuwa watoto wema ni lazima wanapofikisha miaka 7, sisi kama wazazi tuwe na jukumu la kuwasimamia vijana wetu katika kuwafundisha maadili yaliyokuwa mazuri, ili kesho na kesho kutwa waweze kutukumbuka. Bimaana Bimaana tumewawekea msisitizo, bimaana hata wanaporudi mashuleni tunakuwa tuko tayari kutizama madaftari yao, namna walivyoandika na namna walivyojisomea katika mashule, lakini hatuko tayari kutizama majuzuu yao na madaftari yao ambayo wamejifunza madrasa. Nini wamejifunza madrasa? Hatuna habari. Hivi sasa limekuwa suala la madrasa ni kama moja tu ya watoto wakapoteze muda kidogo, halafu warudi nyumbani, kisha baada ya hapo maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo huu ni msiba mkubwa, tuseme kabisa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama tutakuwa na msimamo huu, tusitegemee kupata mashehe wa baadaye au viongozi ambao baadaye watakuwa ni madhubuti, kwa sababu watakuwa wanapambania kile ambacho nyinyi mnakipambania wakijue. Kile ambacho mnakipambania hivi leo wakijue, ndicho na wao watakachokuwa nakipambania baadaye wakijue. Hivi leo vijana wangapi hata ile kujitolea tu, unamuuliza kujitolea ni nini, anakwambia kujitolea mimi sijui. Kufanya kazi ya Allah ni vipi, anasema mimi sijui bwana, Allah mwenyewe mimi simjui. Lakini mambo ya sekula tumeyaweka mbele, bimaana hata muda wa watoto kwenda madrasa hakuna. Bimaana mtoto anarudi shule, anarudishwa na ile basi school, anarudi saa 11, na mzazi anasema mwanangu amechoka, apumzike, bimaana ajiandae na kutwalii madaftari aliojifunza shule ili kesho awai kwenda shuleni kusoma. Na kesho na kesho kutwa tunatarajia hawa watakuwa ni mashehe, mashehe ambao watakuwa hawana elimu, na hakuna ushehe bila elimu. Hawa watakapokuwa wanajikazania katika masomo yao ya kisekula, kesho na kesho kutwa na wao watasimama katika kutafuta kile walichokuwa wanakitafuta katika masomo yao ya kisekula. Hawatokuwa wanatafuta radhi za kumtafuta Allah Subhanahu wa Ta'ala ili watengeneze akhera yao na ili watukumbuke na sie. Bimaana maandalizi yanaanza sisi tutakapowaandaa kwa ajili ya kuijua akhera yao, pamoja na kutambua thamani za sisi wazazi, tuna thamani gani, tuna daraja gani, na tunastahiki kufanya kipi na tuache kipi. Na baada ya hapo, bimaana tunachowafundisha ni kwamba kesho na kesho kutwa, mwanangu, na wewe ukikazana kusoma sekula, kesho na kesho kutwa utakuwa na gari nzuri, kesho na kesho kutwa utavaa suti nzuri, kesho na kesho kutwa utakuwa na maisha mazuri. Maisha duniani kama alivyoeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema maisha duniani kuwa ni maisha ni starehe fupi kabisa yenye kudanganya. Wamal hayatu dunya illa matahul ghurur. Maisha duniani ni starehe ndogo tu yenye kutoweka, lakini akhera ni yenye kubakia. Wal akhiratu khairun laka minal ula wal akhiratu khairun laka wa abqa. Yote haya akhera ndo kila kitu, akhera ndo kila kitu. Bimaana dunia ni yenye kutoweka. Bimaana tukitizama katika mukhtasari mfupi, tulikuwa na watu wengi ambao walitizama kuishi au tulikuwa tukiwatizama wao walitamani sana kuishi katika maisha mazuri, lakini hivi leo hawapo, wameondoka, si kwa kutaka wao, isipokuwa muda wao umefika, muda wao ambao wameandikiwa wa kuishi katika maisha ya mgongo huu wa ardhi umekwisha. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lan tamuta nafsan hatta tastawfia rizqahu, mtu hatokufa hivi hivi tu isipokuwa riziki yake imekamilika, bimaana aliyoandikiwa aile duniani imekwisha, bimaana ikiisha tena hana muda wa kuishi. Kwa hiyo hana muda wa kuishi tena. Sasa sisi kama tutakuwa tunawadanganya watoto wetu, bimaana wasome ili wawe na maisha mazuri ya kidunia, alafu akhera wakawa hawana maisha mazuri, huku si kuwatengeneza katika maadili mazuri, huku si kuwatengeneza katika kutafuta haki zao za msingi. Haki zao za msingi ni wajue kesho na kesho kutwa wanaelekea katika maisha gani, wanatakiwa wafanye kipi ili kesho na kesho kutwa kiwe ni saada kwa wao. Kwa hiyo hili tukilitambua, wallahi madrasa zitajaa vijana Masomo na watafanya ibada, na kesho na kesho kutwa watakuwa ni walimu wa kuwafundisha wadogo zao mpaka kuwa viongozi wa familia zao na viongozi wa jamii pia waliokuwa wazuri. Kwa hiyo sasa ni sisi kwetu sisi kuondokana na hili ambalo tunalolitarajia la kutafuta dunia tu, halafu tukawafundisha watoto wetu sekula. Hatusemi ni vibaya kuwafundisha, tunasema ni vizuri wajue namna ya utaratibu wa dunia unavyostahiki, lakini tuwapendekeze sana kutambua haki zao za kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hii ndio haki kubwa, na kesho na kesho kutwa katika mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ndio haki yao watakaodai. Familia zetu, wake zetu, watoto wetu, hii ndio haki yao watakayodai. Hawakufundishwa mambo ya kidunia, wamefundishwa tu mambo ya kidunia, mambo ya kiakhira hawajafundishwa. Kuwa siku ya kiyama kutakuwa na moja na mbili na tatu, wanatakiwa waishi katika maisha gani? Hatukuwafundisha. Kwa hiyo kama hatukuwafundisha, kesho na kesho kutwa sisi ndo viongozi, arrijalu qawwamuna ala nisa. Kwa hiyo kama sisi ndio viongozi wa nyumbani kwa ajili ya kina mama, si viongozi tu kwa ajili ya kina mama, mpaka na ahali zetu, bimaana familia zetu. Sasa kama sisi ndio viongozi, hatuongozi katika mstari ambao unaostahiki. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa sisi tutakuwa katika mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuna majibu ambayo yatakayojitosheleza na siku hiyo isipokuwa sisi kunyang'anywa amali zetu zile nzuri nzuri na kupewa, na baada ya hapo tutabebeshwa mizigo ambayo wamechuma wake zetu na watoto wetu, na kisha baada ya hapo sisi tunatokomea sehemu ambayo ni mbaya. Sasa tujiandae na kuwapa hawa haki zao, ni maana iwe ni mke mpaka na watoto, tuwape haki zao, ili kesho na kesho kutwa katika mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe tumeuondosha katika mzizi wa kwenda kuhojiwa au kwenda kuulizwa kwa nini hatukuwafundisha. Kwa hiyo nimuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wa siku ya leo na atujalie kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakayoyafanyia kazi haya tuliyoyasema au tuliyozungumzia katika hutuba mbili hizi, iwe ni moja ya mabadiliko na familia zetu pia iwe ni moja ya mabadiliko katika nyumba zetu, pamoja na watoto wetu pia katika kuwapeleka kwenye kupata haki zao za msingi na kuacha kuwapoteza katika sehemu ambazo ni za kidunia tu, ambazo ni zenye
Nuru